Tulikamate Majira, gazeti huru la kila siku lililoandika 4R za Rais Samia zatumika sakata la polisi Chadema.
Tuendelee.
Okay.
Waliokamatwa wote Mbeya waachiwa na kusindikizwa kurudi walikotoka ni pamoja na Mbowe, Lissu. Mwenyekiti wa Bavicha Mbeya asema wameachiwa wakiwa salama. Samini kabisa.
Sawa.
Habari ipo ukurasa wake wa 4 kabisa.
Hicho ni kitu kizuri. Sasa kama bila samahani hapo.
Naam.
Kama wameachiwa salama salimini, hizi habari za kwamba walipigwa zinatoka wapi?
Ndio.
Na ndio maana nilikuuliza mdoli hapa kwamba yeye Kigela anathibitishaje yani?
Ehe.
Kwamba hawa watu walinyukwa.
Yaani usalama wa mtu nafikiri mpaka inawezekana alinyukwa, lakini si kwa kiwango hicho, lakini usalama wake kwa maana ya afya kwa salama na ni mzima.
Ah, we huwajui Chadema.
Na wakati huo pia kwa mujibu wa taarifa ni kwamba leo saa 9 alasiri
Ndio. Ndio.
Ndio.
bana mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi ambao walikamatwa pale Mbeya leo wana mkutano na waandishi wa habari.
Ndio. Walishikiliwa. Watazungumza leo.
Yeah.
Bora bwana.
Pengine kuna mengi ambayo tutayasikia.
Tusikie labda.
By the way, nyie hebu fikirieni hivi kweli kama kulitokea hizo habari za kupigwa na nini, kusingekuwa hata na video ambayo inaonyesha hilo vuguvugu likiendelea na mpaka watu kupigwa?
Hivi
Wachukua video wenyewe, mbona walikamatwa?
Ah, we, haiwezekani kwamba wote wakawa
Wewe umesahau?
nani anapenda ivunjwe kamera yake?
walikamatwa bwana.
Halafu kitu kingine pia wamesema pia hawa Chadema kwamba simu za baadhi ya viongozi
Hebu kwanza tujipe muda, tusubiri baadaye tuone watazungumza nini kuhusiana na kile ambacho kiliwatokea.
kabisa bwana.
Yes.
Hivi mkutano wa waandishi wa habari na viongozi hawa hivi wao wanaomba kibali polisi au?
Ndio.
Lazima. Mbona mwandishi wa habari mwenyewe ukimuita ni lazima ajue huko nako kuja kuna kibali.
Kwa hiyo walishapewa.
Yaani umeruhusiwa kufanya
Walishapewa hicho kibali.
Sije kwamba mmeruhusi hicho mnachotaka kukifanya hapo mmeruhusiwa.
mkutano.
Sije tukabebwa wote hapa.
Sawa.
Hasa unambeba binafsi. Na shida gani?